Haji Manara leo katika VAR na mzee wa Kaliua. Haji Manara aibuka na kupinga hukumu yake huku akitoa shutuma nyingi kwa rais wa TFF WALLACE KARIA. OSCAR.
Sehemu kubwa ya viongozi wa mpira wa Tanzania wana mentality za kishabiki kuliko kuwa viongozi. Unafika wakati wao wanakuwa mashabiki zaidi, mawazo yao ni ya kishabiki zaidi kuliko kutumia busara na uwezo kama viongozi kuweza kuendesha mambo yao. WALLACE KARIA ambaye ni rais wa TFF anajulikana kuwa shabiki wa timu mbili. Moja ni Coastal Union ambayo ilikuwa inacheza na Yanga hapo, na ya pili ni Simba. Huyu Haji Sunday Manara na yeye anajulikana kama shabiki wa timu mbili. Ya kwanza ni Simba, ya pili ni Yanga ambayo anafanyia kazi kwa sasa.
Hivyo hivi ni mbili na
Tuna shida kubwa sana ya maadili kwenye mpira wa Tanzania. That's why I said kamati ya maadili ya TFF ilipaswa kuwaita watu wote hawa wawili. Kwa hiki ambacho anakitoa leo hii Haji, maana yake tunahitaji press conference nyingine ya WALLACE KARIA. That's why I said kamati ya maadili ilipaswa kuwaita wote, kwa sababu Haji wakati anahukumiwa, mwenyekiti wa kamati ya maadili naye pia, kwa sababu zile video zilizovuja hazikutoa sauti kwa kiasi kikubwa kuweza kujua, hazikusikika, lakini alimnukuu Haji anamwambia rais wa TFF, wewe unanifuatafuata sana, hii ni mara ya tatu, nakwambia uone na chochote kile unachoweza kunifanya.
Alikuwa yanasikika wanaambiana nini,
Hiyo ni sehemu ya nukuu ya mwenyekiti wa kamati ya maadili. Leo ameibuka Haji anasema amefikia sehemu rais wa TFF mpaka anatumia hayo maneno magumu akiwahusisha Yanga hapo, kwa sababu Yanga alikuwa anacheza na Coastal Union ambayo ni timu pia ya shabiki na mwanachama ni rais WALLACE KARIA. That's why I said, okay, nani mkweli? Ni kile ambacho tuliambiwa Haji alikizungumza na kamati ya maadili, ni hiki ambacho Haji Manara amekuja kukizungumza leo. Kama tuna kamati ya maadili yenye maadili, hawa watu wote wangeitwa. Halafu ile kamati ikafanya uchunguzi. Haji leo anataja mpaka uwepo wa mkuu wa mkoa. Amemtaja mkuu wa mkoa wa Arusha, kamtaja mkuu wa mkoa wa Tanga, kwamba walikuwepo na walisikia
majibizano.
majimbizano na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale. Hawa watu wote hawakustahili kuja kutajwa na Haji. Kamati ya maadili ya TFF ingewaita hawa watu wawili, ikakusanya ushahidi. Ndio maana nilisema that day, hawa watu wote wawili hawa, kama adhabu ndio kufungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20, Karia na yeye alipaswa afungiwe miaka 2 na faini ya milioni 20, na Haji miaka 2 na faini ya milioni 20, ili wakajifunze huko maadili waliko. Yani
Yeye kuwa rais hakuna mahali anawajibika.
kama tungekuwa na kamati ya maadili yenye maadili, anapaswa kuwajibika, kwa sababu tuliona kina Sepp Blatter, rais wa FIFA, akiadhibiwa na kamati kama hii, kamati ya maadili. Kamati za wenzetu zina nguvu, hakuna mtu hata mmoja aliyoko juu ya sheria. Yaani mkijiwekea utaratibu, huu utaratibu unakwenda kwa watu wote. Ndio maana nikasema leo umemsikiza Haji hapa. Okay, tunawezaje kuya verify haya ambayo anatuambia? Kwa hiyo tusubiri kesho tena rais wa TFF na yeye aitishe press na yeye atuambie kwamba hayo hakusema, Haji alisema hivi. Hii ilipaswa kuwa kazi ya kamati ya maadili.
Jioni ya leo.